Mwakilishi wadi wa Silale Nelson Lotela kwa mara ya pili sasa amefika mbele ya maafisa wa upelelezi mjini Nakuru kuhusiana na machafuko katika eneo la Kapedo. Lotela ambaye amehojiwa kwa saa moja sasa anasema kuwa yuko tayari kushirikiana na maafisa wa polisi ili kurejesha amani. Aidha, maafisa wa DCI wamemtaka Lotela arejee tarehe 4 Februari kwa mwelekeo zaidi. Haya yanajiri baada ya mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kutoa agizo kwa mwakilishi wadi Lotela ajisalimishe kwa DCI. Ukosefu wa usalama katika eneo la Kapedo umesababisha maafisa wa usalama kukita kambi katika eneo hilo kwa operesheni ya kusitisha uhalifu.
Follow up because they have said there are still other issues that they have not gotten the right information from ground, and they are yet to make a follow-up, and that's why I'm being told to come on forth for any other information. But they have said also in between they can call me if there is need. But what is disturbing my mind always is that why each time there is a problem in Kapedo, I'm being asked, I'm being called to come and record a statement. And when something happened in Kapedo North, I'm being called to come and record a statement. When something happened in Kapedo West, I'm being called to come and record a statement.
We are from the DCI office. We had been summoned earlier on, and we came today for a routine mention as per directive of the commissioner of the regional commissioner of DCI, Mr. Wachira. We've had a good talk, a healthy one to be very specific.